Leo nipo kitandani nikihesabu pumzi, majibu hayapo, machozi yanataka. Nilivaa pete ya ahadi, nikavaa ndoto nyeupe ya kesho, lakini damu yangu inanishtaki. Nani alinivunja kwa kisingizio cha mapenzi? Ni fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu. Ni fumbo la utata.
Yes, darling.
Tony, Tony, naomba uje nyumbani mara moja, sijisikii vizuri.
Nini kimetokea?
Wewe njoo bwana.
Hello?
Ni fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu.
Hello?
Ni fumbo la utata, mapenzi meniacha na maswali. Ni fumbo la utata, ukweli unauma kuliko uongo. Ni fumbo la utata, nimepotea ndani ya nafsi yangu. Nilirudi nyuma kwenye kumbukumbu, majina yanapita kama kivuli. Kila busu la zamani linanishtua. Je, hapo ndipo mwanzo wa hili jeraha?
Hello?
Polisi hofu.
Uko wapi?
Niko nyumbani, nimetulia tu. Wewe uko wapi?
Mi niko home, nimekuja nyumbani kwako nimekukosa, nimerudi huku pia upo. Na simu yako haipatikani.
Ya, nilikuwa nakuja kwako, lakini kabla sijafika nililiona lile gari lilokuwa likinifuatilia likiondoka pale nyumbani kwako.
Ikaweje?
Niliamua kulifuatilia mpaka kwake. Nimeshamjua mbaya wangu anakokaa,
Good news.
hivyo najua niko salama. Kwani unafanya nini saa hizi?
Nimetoka kuoga.
Oh, okay. Nitakucheki basi baadaye.
Huyu mshenzi anaona namchekea. Ngoja nimfate huko huko kwake. Mi sitaki ujinga kabisa.
Nilivaa pete ya ahadi, nikavaa ndoto nyeupe ya kesho, lakini damu yangu inanishtaki. Nani alinivunja kwa kisingizio cha mapenzi? Ni fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu. Ni fumbo la utata, mapenzi meniacha na maswali. Ni fumbo la utata, ukweli unauma kuliko uongo. Ni fumbo.
It's okay, baby. It's okay.
It's okay, baby. It's okay. Relax, relax. Baby, una matatizo gani mke wangu? Please. Niambie una shida gani mke wangu?
Vipi? Mbona uko hivyo?
Hivyo nini?
Sivyo ulivyo. Si kawaida yako. Nikuongeze? Hmm?
Naomba uulize maswali yako yote.
Nimekuuliza tu mbona uko hivyo?
Hivi Chibasa, hivi ningetembea na kakako ungechukuliaje?
Mruko wewe. Yaani hayo maneno umetoka kuyang'ang'ania tokea tuko kule mpaka tunafika hapa.
Lazima niang'ang'anie. Kwa sababu wewe huwezi kutembea mimi na mdogo wangu. Alafu kibaya zaidi umemtia hadi mimba. Eh? Unajua unajulikana hadi nyumbani. Hivi leo mimi naongea nini?
Mimi nashinda kabisa kukuelewa wewe. Wanasema wahenga chuki humuumiza aliyehifadhi moyoni. Mruko wewe, wacha kuleta hayo mambo kitambo.
Wewe unapofikiri siwezi kufanya chochote kwa kitu ambacho nimekifanya. Kila nikwambie Chibasa. Usichokipenda wewe usimfanyie mwenzio. Unajua naumia kiasi gani katika nafsi yangu?
Mimi nimekuelewa kama kidogo.
Light.
Sometimes.
Huruma. Huruma. Ulisema Brenda ameenda wapi?
Ha. Ha. Amekwenda kununua pizza.
Anapoenda kununua pizza unapafahamu?
Sipajui mimi.
Okay.
Hmm? Naona leo umekuja kisharishari.
Unakumbuka mchana nilikwambia nini? Sikiliza Moses, mimi sio mke wako na wala sitegemei hata siku moja kuwa mke wako, sawa? Kwa hivyo naomba usinifuatilie tena, usinifuatilie hata kidogo.
Mimi sina la kuongea zaidi. Mimi nadhani uhuru ulinipa mwenyewe. Na isitoshe mimi sioni kama ninachokifanya ni kibaya. I kept the promise. That's all.
Tony, wakati umekuwa mgumu sana kwangu. Ningekuwa naweza ningerudisha siku nyuma ili niweze tu kuishi kwa amani.
What do you mean?
Najihisi sina thamani. Najihisi mwenye dhambi, najiona takataka. Najiona mwenye makosa ya kila aina. Tony, nahisi hutonipenda.
Kama haiwezi kuwa hivyo, na hakitokuja kufanikiwa kitu kama hicho kwenye maisha yangu, na kuahidi kuziishi ahadi zangu.
Tony, niahidi utanipenda milele.
Kama nilivyo hapa mbele ya kanisa, mimi ni yule yule Tony Isaac wa Kayayo, ili hapa mbele ya mashahidi na umati mkubwa, kwamba iwe katika ugonjwa ama uzima nitakupenda, au katika umaskini ama utajiri nitakulinda. Na kwa hili Stacy, hakipo kitu cha kunibadilisha katika maisha yangu. Nitaziishi ahadi zangu.
Tony, mimi nimeathirika.
Nadhani tumeelewana.
Baby, sijui nataka kusema nini, lakini ni vema usilaumu ulipojikwaa, maana tayari umeshaanguka. Unachotakiwa kufanya sasa ni kuinuka, kufuta machozi, kisha kuendelea na safari.
Tony, najua unasema hivyo ili kunifariji tu, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba thamani yangu kwako haipo tena. Kweli unahisi tunaweza kushare kila kitu kama zamani?
Why not? Why not, darling?
Sidhani.
Stacy, I promise you, darling, I always love you. Hakipo kitu kitakachonibadilisha mimi na niseme kwamba mimi ni yule yule, ni yule yule Tony wako, ni yule yule Tony Isaac wa Kayayo niliyewahi kusema nakupenda, nakupenda hata sasa na milele na kila siku. Trust me, darling. Please.
Nitashukuru, lakini leo naomba uniache, tutaongea kesho.
It's okay.
Moses! Moses, niache bwana!
Bwana tulia bwana. Hivyo unavyotumia nguvu ndio utakavyoumia.
Moses!
Unaumia. Mbona unafanya vitu kama mtoto bwana? Wewe si mtu mzima wewe. Moja tu. Nimaliza sasa hivi. Bwana nini sasa unapenda bwana? Unakera wewe bwana nini sasa? Nini sasa unapenda bwana? Unakera wewe bwana.
Huruma. Huruma.
Mwizi! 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 So. Oh, sorry.
Okay, well, mimi naondoka.
Kwani sasa saa ngapi?
Sasa hivi saa 5:30 usiku.
Dada, Brenda. Hajarudi.
Hajarudi bado.
Kaka, kachelewa wapi nani? So kawaida yake.
Siwezi kujua.
Kuchelewa.
Sasa njoo ufunge mlango, mimi naondoka. Sawa.
Oh my God. Brandon yuko ndani. Siwezi kuonana naye nikiwa katika hali hii.
Wewe. Brenda. Njoo. Njoo.
Mungu wangu.
Njoo. Brenda, hebu niambie ukweli.
Ukweli gani zaidi au ninaokuambia?
Na kwa nini ulikuwa upokee simu zangu?
Niliweka vibration.
Vibration. Na hao vibaka ulikutana nao wapi na wamekuibia nini?
Wamenibia pesa tu.
Kama anapiga yangu nimeumbuka.
Oh. Hiyo ndo vibration.
Nilitoa.
Okay. Vizuri. Ina maana ulipoitoa ulikutana na miss call yangu lakini haukuamua kunipigia.
Lakini Brandon, mambo mengine hatuwezi kuyaongelea hapa, twende ndani.
Unajua haviniingii akilini kabisa, haviniingii akilini. Lakini niseme tu pole na usiku mwema.
Lakini
Fumbo la utata, ninatafuta nani wa